Alafu baada hapo nitakaribisha shuhuda ili uelewe ni maandiko na Ufunuo na maandiko mengi tutajifunza siku ya Ijumaa kwa habari ya vitu ambavyo tutakuja navyo kwenye maombi yale. Tunasema hivi mstari wa 8 au nianze kusoma wa 13 afu nirudi wa 8. Wa 15 anasema Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie Bwana Mungu wa Ibrahim asema hivi, wape watu wangu ruhusa. Lakini kabla ya hapo kuna kitu Musa alifanya. Mwambie wenzako kuna kitu Musa alifanya. Baada ya kufanya ndio akapata ujasiri kwenda kwa Farao. Nasi kuna vitu tutafanya, baada ya hapo tutaenda kudai ruhusa zetu. Mwambie tena tutafanya. Ndipo tutaiambia mizimu bye bye. Habari za ndoto za wafu bye bye. Angalia mstari wa 9 alifanya nini Musa? Ule mstari wa 8. Anasema Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi ya majivu. Narudia, jitwalieni konzi ya majivu. Bwana Yesu asifiwe. Jitwalieni konzi ya nini? Labda ni Biblia yangu, lakini nayo ya kwako, hebu soma. Utaona. Jitwalieni kwanza. Kabla ya kwenda kwa Musa kuna maombi maalum yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kwenda kwenye ajira ya jambo fulani kuna maombi fulani maalum yalifanyika. Kuna vitu fulani vilifanyika. Baada ya hapo akasema nishamaliza katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaenda kwenye mwili kumwambia wapi watu wangu ruhusa. Wapi watu wangu? Katika ulimwengu wa roho tutafanya maombi fulani baada hapa, na baada ya hapo tutatamka maneno ya kinabii. Baada ya hapo kila aliye adui mkubwa hatasalia kwa habari ya huduma hii kwa jina la Yesu. Hatasalia kwa jina la Yesu. Kwa walifanya maombi. Ukisoma Yeremia na sehemu nyingine watu tunajifunza, Yeremia akamwambia leteni magudulia ya mfinyanzi yaliyofinyangwa na mikono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma habari ya magudulia ya mfinyanzi maana yake ni vyungu, si ndio? Mwambie wenzako naelewa. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo tutaenda kujifunza siku ile ya Ijumaa. Kile Ufunuo 6:8 inazungumza majivu ni alama ya kuzimu na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ezekieli asema akakuta mtu amebadilika kuwa rangi ya kijivu. Hata madaktari wanajua. Ukiuguza mtu akifika kuwa rangi ya kijivu maana yake ni kuzimu, na madaktari wengi wanajua. Wanajua huyu mtu kupona ni 1%, 99 ni kufa. Kwa sababu kuna alama ya kuzimu. Na mwambie mwenzako naelewa. Wakati ule daktari anaweza kuambia huyu mgonjwa nende naye nyumbani tu, lakini mbona hajapona? Nendeni katurulie naye nyumbani, kwa sababu anajua hii ngoma inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika vitabu mbalimbali wale manabii, mitume, kuna namna walifanya. Lakini leo kuna wengine wakimwona namna ya kijivu na mauti wanampiga dripu, si ndio? Hamjui, madaktari wanaelewa. Tunampiga dripu labda kidogo, labda itaenda kushtua shtua. Wengine wanamshtua sehemu fulani na vifaa fulani, labda itashtua shtua. Lakini nataka nikwambie kuna siri hapa. Mwambie utaijua Ijumaa. Kwa nini madaktari wakiona mtu amefikia rangi ya kijivu wanaona huyu jamaa anaondoka? Lakini mara nyingi ukiona mtu amefika kuwa kijivu, hicho kifo kimesababishwa na mapepo na majini na wachawi. Kwa tuna haki ya kumwambia tunamtaka arudi, tunamkomboa kutoka kuzimu, tunamrudisha mahali hapo. Sema amen. Kwa Ijumaa tutarudisha vilivyopelekwa kuzimu. Tutarudisha vilivyopelekwa. Kwa ukisoma vizuri utaona maandiko mengi tutajifunza Ijumaa. Kwa unapoambiwa labda uje na konzi ya majivu, maana sio mzigo mzima, kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaota ndoto za wafu wafu, mwambie wenzako naelewa. Lakini kila mmoja anayekuja kwenye ibada ile tunakuwa kama ni mkesha, ni ibada ya mlimani, maana utafunga masaa 24. Tutafungua wote asubuhi mahali hapa. Na baada hapo tutatamka maneno mengi ya kinabii mahali hapa. Na baada hapo tutasema vitu vingi mahali hapa. Na baada hapo mambo atajibu. Baada Musa kukaa na kufunga, hata kipindi kile ameenda mlimani akafunga, aliposhuka kwa hasira aliamuru ardhi ifunguke na ilifunguka. Sio kwa huruma, kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unapotoka pale lazima una hasira. Shetani alivyokutesa, matatizo alivyokutesa, umaskini ulivyoutesa, shida, adha. Kwa lazima upate hasira ili unapofika kuomba unaomba kweli kweli. Mwambie mwenzako uombe kweli kweli. Na Mungu atafanya kitu ndani yako. Hautabaki ulivyo. Adui zetu wakubwa watakiona baada ya kushuka mlimani. Huduma lazima isonge mbele. Maisha yetu lazima yasonge mbele.
Uchumi wetu lazima usonge mbele. Afya zetu lazima zisonge mbele. Lazima zisonge. Mwambie wenzako lazima zisonge. Kuna mtu mwingine anasema sasa mimi siwezi kufunga. Kuna watu tuliingia mlimani Ijumaa fulani, wengine walikuwa na vidonda vya tumbo walipona na wakafunga. Sema amen. Lakini walikuwepo hapa mlimani. Walikaa hapa masaa 36, hamna kula hamna kunywa. Tunaomba tu, tunaomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nawe hata kama una vidonda vya tumbo Mungu ataonekana. Nimesema wenye ndoto ambao wanaona za wafu wafu nakuja na majivu. Lakini chungu ni kwa yoyote ambaye atakuja. Kama mpo ni familia watu 10, mnanunua kidogo kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wenzako kidogo kimoja tu. Kama mpo watu 20 nakuja kimoja. Lakini pia unaweza kuwa ni familia nzima mnaota ndoto mbaya mbaya, lakini kila mmoja atakuja naye kidogo tu, kidogo tu. Kuna maombi tutajifunza maandiko kidogo. Tutaondoa ile roho ya kuzimu na mauti. Yule aliyekufa kashamaliza habari yake, hatakiwi kuja kuongea tena na wewe. Mwambie wenzako naelewa. Mgonjwa akiumwa sana akianza kuota aliyokufa, ujue jamaa anakaribia kukata kamba. Uweze kukata kwa jina la Yesu. Mwambie hutakata tena.